Vipi? Mbona mwenzako ameondoka?
Hapendi kuona nikiwa karibu na wewe.
Basi twende nyumbani.
Nyumbani kwa chifu?
Ndio.
Hapana, twende nyumbani tukambembeleze pacha wangu, maana sipendi akiwa vile.
Basi tuondoke.
Elini, vipi mbona kama haupo sawa? Niambie kuna nini? Kuna nini niambie?
Niache!
Vipi Sondoro, mnaelekea wapi?
Naelekea kwa kina huyu.
Na vipi kuhusu Elini? Nimekutana naye kule njiani akiwa anatokwa na machozi huku akiwa anakimbia.
Hamna kitu. Ni yeye mwenyewe tu. Si wenyewe hatuelewi.
Au kuna jambo mnanificha?
Hapana, hatukufichi kitu chochote.
Sawa basi, naomba tuongozane.
Banka,
Naam.
nimefurahi sana kukuona machoni mwangu tena. Lakini unaweza kuniambia ulikuwa wapi vipindi vyote hivi?
Chimpo, ilikuwa ina maana ya chifu kumpinga Malkia katika swala la kuwacheza akina dada, ili lengo na desturi iende kutimia, ili wale wapate mila zenye kutosha na mila zenye maana.
Banka, kwa nini unaongea upumbavu huu? Ina maana wewe unaambatana na Malkia?
Nini?
Ina maana wewe unaungana na Malkia?
Nisikilize nikwambie Chimpo, yule Malkia yupo katika utawala wa chifu, na yule chifu na Malkia ni mtu na mume wake. Kwa nini anachokisema Malkia ya chifu hataki kumsikiliza?
Sikia, sauti zetu zisipae zikasikika katika masikio ya chifu. Nikwambie kitu. Tena chifu alikuwa anakutafuta kwa hamu sana wewe. Sidhani kama amekuona machoni mwake. Adhabu atakayokupa baada ya kuonekana, naomba uipokee. Wewe ni msaliti, ndio inavyoonekana, ndio tafsiri yako. Sasa basi, kama wewe ni msaliti, basi kubaliana na kila kitakachokutokea mbele ya macho ya chifu ukishaonana naye, sawa? Basi mimi sio rafiki yako tena, si unanielewa?
Chimpo, Chimpo, Chimpo! Ah! Potelea pote. Mimi sitokubali Malkia ashindwe katika jambo lake, na mimi niko tayari kama mlinzi kupambana kwa sababu ya Malkia jambo lake litimie.
Wewe ni mwanamke mzuri sana Besa, na katika hii mara hakuna mwanamke mzuri sana zaidi yako. Wewe ndio mrembo, unaona. Na ukija kuangalia mimi na mpango wa kuoa, sio kuchezea. Si sawa Besa? Au unajisikia vibaya kuongea na mimi? Unanipenda kweli? Hebu niangalie basi. Kweli eh? Hebu njoo basi nisikilize tena Besa. Dai. Nakupenda sana Besa. Hakuna mwanamke yoyote ambaye nampenda zaidi yako. Na ukija kuangalia mimi ni mwanaume original. Mimi ni mwanaume lijali. Nina pesa, nina mashamba, Nimevuna mazao mengi sana Besa. Nakuomba sana nikubalie. Sawa mrembo? Hebu tu basi hata nami kama nipenda. Hivyo tayari kuoana na mimi itakuwa vizuri sana, kwa sababu kuja kuangalia tutajenga familia nzuri yenye muonekano, yenye heshima, ili mimi niwe mfano kwenye himaya. Ewe bwana, unaangalia basi hata utabasamu basi na wewe. Eh? Nakupenda sana Besa. Kweli upo tayari kuoana na mimi? Kweli? Hebu basi naangalia. Na ukiangalia kwenye macho ya kawaida, mimi na wewe tunaendana, yaani bila hata kuuliza mambo mengi, unaona mimi na wewe tutafanyaje? Tunaendana.
Chimpo,
Naam.
nilikuwa nasikia mizozo. Mizozo hiyo ya nini?
Ni kweli kuna mtu nilikuwa nazungumza naye, ila alikuwa anatumia panchi ya juu sana, ila hamna tatizo.
Chimpo ni shujaa ambaye ni mtakatifu na kuamini sana. Kwa mizozo nilikuwa nikisikia, inamaanisha kabisa kuna tatizo. Sasa basi, kama kutakuwa na tatizo la aina yoyote, utalipia hiyo. Naomba uniambie ukweli.
Ni kweli chifu, nimegundua kwenye himaya yetu kuna mashujaa wamekuwa wasaliti.
Mashujaa gani hao?
Banka. Chifu, kumbe kipindi chote ambacho Banka tukuungana naye, yeye alimfuata Malkia,
Banka.
aliungana na Malkia. Amesema hakuna sababu ya kuweza kuungana na mawazo yako wewe, yeye anamfuata Malkia. Ndio huyo ambaye nilikuwa nazungumza naye huko.
Chimpo, Chimpo, nilijua kabisa mizozo nilikuwa nikisikia ina tatizo. Na kwa nini ulitaka kunificha?
Chifu, nilikuwa natafakari jinsi gani utapokea haya maamuzi, maana sio maamuzi mazuri aliyoyafanya Banka. Ni tatizo kubwa sana.
Sitaki nikutoe katika uaminifu, shujaa ambaye nakuamini sana na nitaendelea kukuamini. Kisije kitu kidogo kikaja kukutoa katika uaminifu. Sitaki nisikie hili. Alafu naomba unisikilize kwa makini. Huyo Banka nataka kuanzia hivi sasa mumtie katika mikono yenu na mniletee hapa.
Hamna tatizo chifu, nitafanya hivyo. Nitahakikisha namkamata na mleta hapa akiwa yuko safi ama na majeraha.
Safi sana. Alafu vipi kuhusiana na Malkia?
Kiukweli jambo la Malkia chifu limekuwa ni gumu kidogo. Tumejaribu kuzunguka huku na huku, lakini hatukubahatika kumuona wala kusikia sauti yake. Lakini bado tuko tunapambana kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa.
Basi sawa, naomba ukajumuike na mashujaa wenzako ili nipate majibu mazuri katika huyu Malkia.
Sawa. Kwa kuwa niko na watu mashuhuri, naamini kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hiyo acha niende nikaungane nao. Jaba, ile bustani ni ya kwako?
Ndiyo, ni ya kwangu.
Hongera sana.
Sana.
Nina jambo la kuongea na wewe kwa sasa hivi.
Jambo gani hilo?
Nimependa uwe miongoni mwa mashujaa katika himaya hii ili uweze kuziba pengo la mpumbavu mmoja ambaye aliweza kuikana kazi yake.
Vipi, umeniaminije kuwa naweza kusimamia utawala huu?
Jaba, mimi nakujua vizuri sana wewe. Ni kijana mashuhuri, mkakamavu, unastahili kabisa kuwa shujaa na kuweza kuilinda himaya hii.
Sawa, haina shida. Kama ushaniteua nitasimamia, siwezi kupinga.
Safi sana. Sawa, naomba tuondoke kwa chifu. Nikazungumze naye ili aweze kukuthibitisha.
Hamna shida, tunaweza kwenda.
Unahisi nini?
Nahisi kama kuna ujio unakuja.
Chifu,
Naam.
huyu kijana anaitwa Jaba. Ni kijana mkakamavu, ni zao la kwenye himaya yetu. Katika pitapita zetu tukakutana naye, nikapendekeza kumpa nafasi ya ushujaa ili aweze kulitumikia ama kuitumikia himaya yetu, azibe pengo la mpumbavu msaliti.
Safi sana. Jaba, jinsi unavyoonekana ni mkakamavu kweli. Unaniahidi utakuwa shujaa mwaminifu?
Mkuu, nakuahidi kwa 100%.
Safi sana, maana nimeongea haya, wapo wengi walizungumza kama wewe, mwisho wa safari wakatusaliti. Sasa sihitaji hili litokee tena. Chimpo,
Naam.
siku zote nasema sitoweza kukupinga kwa chochote.
Maana umekuwa katika himaya yetu kama mziwanda. Nachokuomba, endeleeni kufanya kazi na vile vile mpe kila kile ambacho kinamjulisha kama kwamba yeye ni shujaa.
Asante sana. Ngoja tukajumuike kwenye majambo yetu. Huyu ndo Banka na huyu si mwana. Kwa tumekuta kirandaranda huko mitaani, tukaamua tukiwakamata hawa kila kitu kitakuwa sawa. Simwana ataeleza Malkia yuko wapi, lakini Banka msaliti wako utajua namna ya kumalizana naye.
Kwani mimi nilifanya nini jamani? Kwanza kabisa nikupeni pongezi kubwa sana kwa hichi mlichokifanya, kwa kuniletea msaliti wa himaya yetu na kumleta kijakazi. Ni kazi kubwa, ni kazi ambayo mmefanya kwa uaminifu. Simwana, nataka uniambie Malkia yuko wapi na alipo anafanya kazi gani?
Mimi sijui na wala sijui alikoelekea.